Msanii Alikiba tunafahamu kwamba alikuwa na majibizano makubwa sana na Diamond Platnumz, and of course tumeona kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukizungumza wakati anazindua Wasafi Festival mwaka 2023 ikiwa inaanza Mtwara kabisa, wakiwa wameuchagua mkoa wa kwanza. So Alikiba hapa amezungumza kuhusiana na kwenda kuperform, kufanya performance kwenye Wasafi Festival ambayo itafanyika Mtwara, ambako msanii wa kwanza kutoka WCB ndiko alikopatikana huko Harmonize. Msikilize hapa Alikiba.
Sasa hapa juzi kati Diamond ameulizwa kuhusiana na Wasafi Festival na akasema angetamani hata kukuona wewe pale Mtwara. Kama uko busy na shughuli zako uende pale ukaperform kwenye Wasafi Festival. What's your take, bro?
Niko busy na shughuli zangu.
Sawa, lakini aliahidi ya kwamba Abdukiba angeweza kuwepo kwa sababu wana collab naye. Una taarifa kama wewe kiongozi wa Kings?
Abdukiba ni msanii na Diamond pia ni msanii. Kwa hivyo wasanii wanapokutana wana mazungumzo yao baina wao kwa wao. Kama wameelewana wanafanya. Abdukiba ni msanii wa Kings, Diamond ni msanii wa Wasafi. Yeah, oh, wanaweza wakafanya.
Lakini una taarifa za collab yoyote ya Abdukiba ya nje?
Sijaletewa bado.
Hujaletewa. Na ikitokea imeletewa una neno lolote?
Ya nje wapi kwanza?
Yaani hiyo kama kwa sababu Diamond alisema kwamba
Yani ya nje ya Kings Music.
Of course ziko nyingi tu. Yeah, labda uniambie nani wafanye, si nyimbo.
ya Diamond mfano.
Ni wasanii hao.
Utaibariki kwa mikono yote.
Sasa mimi ndio wakubariki tena nyimbo ya kina nani?
Wewe sasa CEO wa Kings.
Wewe kama kiongozi wa Kings.
Oh yeah, yani wasanii, mimi ni kila mtu anaweza kufanya kazi na kila mtu anayemtaka. Mtu yeyote anayemtaka. Hilo kwangu halipingiki.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema Alikiba wa mwaka huu amechachuka kweli kweli kwenye muziki. Yaani alikuwa sio mtu wa kutweet sana, yani ana kindimu unyama fulani hivi.
Ana kindimu.
Au unawaambiaje King?
Ah, wamepata side ya Alikiba mpya nyingine. Unajua lazima mabadiliko lazima yawepo every time. Unajua kila wakati watu wasikukariri. Chochote kinachoendelea basi wajue ni mabadiliko tu yaliokuwepo. Ya, kama wanafurahishwa nayo basi itaendelea.
Sasa hapo hapo kwenye hilo tumekuuliza kuhusiana
Okay King,
Last question.
yes, tumekuuliza okay, wait.
me
Tumeuliza hivyo kwa sababu tulisikia pia Diamond amesema kwamba hana shida, ni mambo ya kimziki, mnabishana kimziki na yataishia kwa kimziki. Na wewe kwako iko hivyo hivyo.
Kwenye nini?
Kwenye haya mambo ya mabishano tumeona hata Twitter una post
kwenye mapati mfululu na kuevo.
Ah, sasa hayo mambo ukiona mtu anaropoka ujue basi. Wajua debe tupu likipigwa linatoa kelele. Lakini lile lililojaa halipigi kelele. Sasa sielewi kwa sasa hivi inakuwaje, sio yani.
Okay King.
Kuna kelele nyingi sana nasikia.
Majibu ambayo amekuwa akiyatoa msanii Alikiba kuhusiana na maswali ambayo ameweza kuulizwa na waandishi wa habari kwamba vipi kuhusiana na kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival, lakini vipi kuhusiana na msanii wake Abdukiba kufanya ngoma pamoja na Diamond Platnumz.
Alisifia wimbo.
Amekuwa na majibu ambayo kidogo yana utata hivi, na tunajua moja kati ya wasanii ambaye amekuwa akisemwa kwamba anadharau, ana majibu fulani hivi ni Alikiba kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikiba ni msanii ambaye kwa sasa ndio tunamuona ni msanii ambaye amekuwa akizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii mbali na kipindi cha nyuma. Alikiba zamani ulikuwa ukimuuliza swali ambalo linahusiana tu na Diamond Platnumz, alikuwa anakuacha wewe kama mwandishi wa habari, alafu then anaondoka. Kwa hiyo interview yote inakuwa imeharibikia hapo. So ni moja kati ya wasanii ambaye amekuwa akicheza sana offline, yani kwenye mitandao ya kijamii Instagram, huko kwenye peji za udaku, kukutana na interview kama hizi ambazo amekuwa akizifanya kwa sasa ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anafanya sana interview, lakini pia anazungumza sana kile ambacho kinakuwa kinatokea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimwattack, amekuwa akizungumza. Amekuwa ni mtu ambaye amerudi. Ye mwenyewe hapo umemsikia amesema amechachuka, amewekewa kandimu fulani hivi, amekuwa mtamu sasa hivi. Yani ni yule Alikiba ambaye kiukweli amekuwa wa moto sana. Hivi karibuni nimefanya interview na DC Mwijaku ambaye pia ameweza kuzungumza kwamba kwa sasa ni coordinator pale Kings Music, na amezungumza mengi zaidi na kusema kwamba yeye anafuata pesa ambapo ipo, lakini pia amesema Alikiba ni msanii ambaye anaweza akaipoteza Bongo Flava. Sijui kama tutakubaliana naye, lakini pia Alikiba ni msanii ambaye anaweza akairudisha Bongo Flava. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza DC Mwijaku, lakini pia wewe natamani kusikia maoni yako. Unajua kile ambacho kilitokea na kile ambacho kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kila mmoja alikuwa yuko shocked kwa sababu Diamond Platnumz alifika Hatua ya kuzungumza kuhusiana na mwanamke ambaye alikuwa ni wa Alikiba, Amina, si ndio? Na tukaona majibizano ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii, wavuta ni kuvute. Amina pia naye akawa ametoa neno lake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, na watu mbalimbali wakawa wamemwataki. Mange Kimambi naye akawa ametoa maneno akasema, we Diamond Platnumz, huku unakofika hautakiwi kufika kwa sababu wewe endeleza na mambo yako, Amina kuhusu na hakuna unachojua. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana na ni kitu ambacho pia mashabiki wengi walikuwa wanatamani kuendelea kukiona, na ni vitu ambavyo pia vinatokea mara nyingi sana kwenye industry ya burudani ya muziki, si ndio? Sasa ni kama Alikiba na Diamond Platnumz wameendelea kufanya kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka, lakini pia wao ni wasanii ambao tunawatizama pia ni wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo kama wakiboronga, inamaanisha kauli ile sasa ambayo alisema Bwana DC Mwijaku ni kwamba itakuwa imetimia kwamba Alikiba akiamua kuiua Bongo Flava, sijui kama ni kweli eti itaamua na yenyewe kufa, yani Bongo Flava itapotea kabisa kisa Alikiba ameamua kuua. Lakini kwa sasa Alikiba ameamua kuichangamsha Bongo Flava. Sijui kama mnaungana na DC Mwijaku kwa kile ambacho amekizungumza hapo kupitia interview. In case hujaiona, unaweza kuitizama kupitia video za nyuma hapo kuhusiana na kile ambacho ameweza kuzungumza DC Mwijaku. Hii ilikuwa ni interview ya Alikiba ambaye ameweza kuzungumza mengi zaidi. Ungana na mimi hapa, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch. Facebook pia tunapatikana kwenye page yetu ya Bongo Touch. Unaweza ukasearch kule kukutana na habari mbalimbali, story mbalimbali ambazo zinapatikana kule.
Kama kitu hapa.
Oh yeah?
Endelea kubaki na sisi.
Tamwacha tu kama alivyo.
Sawa Kings, we love you bro.
Thank you so much.
Thank you, King.
Hapa naambiwa to follow the vibe na mimi nimeifollow. Nandy ameshajipata. Kwa kinachofuata ni kuwapa tu burudani, ni kuwaonyesha watu tofauti vitu vingi vingi ambavyo anaweza akafanya na akadeliver kwa watu. Ndio kilichonileta.
Nice. Wewe ni msanii ambaye huja kumtupaga Nandy, mimi nimewahi kufuatilia vitu vingi. Kipi ambacho lazima, kwa sababu ni mkubwa, wakikuona unakuja sehemu kama hizo watu watashtuka. Kwa nini Nandy anaenda, Alikiba anaenda hadi kwa Nandy na hivi na hivi?
Sometimes kwanza ubinadamu, la pili ukaribu, la tatu ku appreciate talent ya mtu. La nne ni kitu kizuri pia kuonyesha kama una support. Honestly, yani kiukweli mimi Nandy kama familia yangu tu, tulikotoka tunajuana. Yeah, ni vitu kama hizo.
Ukiomba ushauri kuhusiana na record label yake na lifestyle yake hasa ya kimuziki, unaweza kushauri nini?
Akaze buti. Aendeleze mwendo huo huo kwa sababu amemtoa msanii wake na bado tunamkubali. Ameshatuaminisha na tunaendelea kumsupport. Yami, she's very good artist. Anafanya vizuri kazi yake na hichi Nandy anachokifanya ni kitu kizuri kuinua vipaji haswa haswa katika upande wa jinsia yake. Yeah.
Lakini pia Alikiba tumeona interview yako siku ile unamtambulisha Tommy Flavour, ulisema kwamba we huna shida kwa mtu yeyote ambaye uko naye kwenye lebo, aongee na mtu yeyote wewe umpangii. Baadaye tukamwona Abdu Kiba, which is ikawa imejijibu kutokana na kile ambacho ulikuwa umekiongea before. Sasa hapa juzi kati Diamond ameulizwa kuhusiana na Wasafi Festival na akasema angetamani hata kukuona wewe pale Mtwara. Kama uko busy na shughuli zako uende pale ukaperform kwenye Wasafi Festival. What's your take, bro?
Niko busy na shughuli zangu.
Sawa, lakini aliahidi ya kwamba Abdu Kiba angeweza kuwepo kwa sababu wana collab naye. Una taarifa kama wewe kiongozi wa Kings?
Abdu Kiba ni msanii na Diamond pia ni msanii. Kwa hivyo wasanii wanapokutana wana mazungumzo yao baina wao kwa wao. Kama wameelewana wanafanya. Abdu Kiba ni msanii wa Kings, Diamond ni msanii wa Wasafi. Yeah, oh, wanaweza wakafanya.
Lakini una taarifa za collab yoyote ya Abdu Kiba ya nje?
Sijaletewa bado.
Hujaletewa. Na ikitokea imeletewa, una neno lolote?
Ya nje wapi kwanza?
Yaani hiyo kama kwa sababu Diamond alisema kwamba
Of course ziko nyingi tu. Yeah, labda uniambie nani wafanye, si nyimbo.
ya Diamond mfano.
Ni wasanii hao.
Utaibariki kwa mikono yote.
Sasa mimi ndio wakubariki tena nyimbo ya kina nani?
Wewe kama kiongozi wa Kings.
Oh yeah, yani wasanii, mimi ni kila mtu anaweza kufanya kazi na kila mtu anayemtaka. Mtu yeyote anayemtaka. Hilo kwangu halipingiki.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema Alikiba wa mwaka huu amechachuka kweli kweli kwenye muziki. Yaani alikuwa sio mtu wa kutweet sana, yani ana kindimu unyama fulani hivi.
Ana kindimu.
Au unawaambiaje, King?
Wamepata side ya Alikiba mpya nyingine. Unajua lazima mabadiliko lazima yawepo every time. Unajua kila wakati watu wasikukariri. Chochote kinachoendelea basi wajue ni mabadiliko tu yaliokuwepo.
Ya, kama wanafurahishwa nayo basi itaendelea.